Na mimi ni kiungo mchezeshaji tuna Hassan Shenkome. Kocha, jana tulimuona pia Feisal Salum Fei Toto ambaye wengi walikuwa wanasubiri kuona kile ambacho huenda angekifanya, lakini tunaona aliingia kwa takriban dakika 8 kama sio 9 tu.
Yes. Naam.
Kiufundi hasa ulimtazama namna gani mchezaji huyu?
Yes, alikuwa sio Fei yule ambaye tumemzoea. Confidence yake iko chini. Unapokosa kuwa na confidence kuweza kucommand vitendo vya football, huwezi kwa kiwango ambacho kilikuwa kinastahili. Kunakuwa na uoga fulani ambao unaweza kuwa unakufanya usitimize wajibu ipasavyo. Hata kwa sababu hajacheza muda mrefu, sitaki kuzungumza kwenye match fitness level yake ikoje au fitness level yake yeye ikoje, kwa sababu ninaamini ametrain, lakini ndani ya nilichokistudy kutoka kwake ilikuwa ni confidence, kwa sababu kuna mipira kama miwili kaipata maeneo ambayo siku zote akiwa Young Africans alikuwa anapiga kuelekea golini, lakini kwa sasa naona kama wajibu huu sio wa kwangu, natakiwa kutani kugeuka na mipira ni seti nyuma wapige.
Ndio.
Kuna mpira alikuwa kwenye kizingo kile cha D tunasema juu ya mstari wa 18 huu horizontal line, vertical line.
Ndio. Petska.
Yes, akawa kwa siku zote ninavyomfahamu Faisal angepiga shuti pale, angepiga umeme, lakini akageuka kujaribu kuseti, akakosa mtu wa kumsetia, akajaribu kuweka tena vizuri kwa mara ya pili. Sasa mara nyingi sana ma midfielder huwa hawana muda wa kuseti mpira ambao unakuja kama rebounds au wanaopata katika eneo lile, wanakwenda kuunganisha kupiga mashuti. Na nadhani ukiangalia katika mchezo wa Horoya dhidi ya Simba Sports, angalia magoli mawili ya Kanuti, sehemu aliyofika mpira anakwenda kufanya touch moja ya kuelekezea golini kwa maana ya kupiga, hauna mambo mengi.
Ndio.
Sasa namuona kama level of confidence ilikuwa imeshuka, ndio maana alikuwa na vitu kama hivyo, na ni mara mbili ndani ya ule mchezo.
Ndio.
Nje hapo ile basic movement yake hayuko comfortable kwa sababu ya uhuru au watu wanavyomuoneshea vidole kupitia sakata lake. Ndata ndani yake ya uwanja unaweza kuona kama anaonea wenzie aibu fulani. Yaani hakuwa mchezaji ambaye ana uhuru wake wa kufanya mambo ambayo angeweza kuyafanya.
Yani yule ambaye tumemzoea.
Tumemzoea. Kwa hiyo kwangu mimi ndio nilichokiona, observation yangu juu ya Faisal ilikuwa ni hiyo. Pamoja na kwamba kwa dakika chache alizocheza.
Naona kama ni dakika chache sana ambazo amepatiwa. Labda huenda angepata dakika nyingi angeonyesha kitu tofauti.
Yes, hapana, bado naamini sana kwenye zile touch zake zilikuwa zinaweza kabisa kutoa tafsiri.
Haujafikiri hilo pia? Ndani ya dakika moja mbili.
Yes, kutoa tafsiri ya Fei yukoje. Unajua mcheza mpira yeye mwenyewe ndani ya uwanja, kwa mfano mpira unavyoanza, umeshamaliza kufanya warming up nzuri, mwili umekaa na utayari, na sisi wabobezi tunaweza tukamwangalia mtu kwenye warming up tukajua ana utayari.
Yukoje?
Na mwalimu mjanja katika wale wachezaji 10 wanaofanya mazoezi binafsi, wanaofanya mazoezi, wale 10 ambao wanacheza mara nyingi sana wanaoanza kwenye kikosi wanafanya wachezaji wa ndani 10 wanafanya mazoezi yao, wale wanaokaa substitute wanafanya rondo au angaisha bwege au safa, huwa tunatumia neno hilo.
Ndio. Ndio.
Magolikipa wanakuwa eneo lao wanafanya warming up yao. Sasa wale 10 ambao wanaenda kucheza mchezo, unaweza ukafanya labda small side games ambayo inahusisha watano wa wakabe watano.
Ndio.
Mwalimu unaweza kuanza kujua nani ana utayari wa mchezo wa leo. Yaani ukibahatika kutambua wachezaji 6 kati ya 10 wana utayari, kwa hiyo una nafasi kubwa kupata matokeo kiujumla. Sasa Faisal alionekana kwenye kuingia kwenye mchezo, hatujui maandalizi yake ya kwenye warming up yalikuweje, lakini ukimwangalia utayari wake ulikuwa uko chini.
Ndio. Uko chini.
Yes, kwa sababu ya tempo ambayo alikwenda kuikuta na mazingira ambayo anapitia. Na ushahidi wangu unakwenda kwenye hao maeneo mawili ambao Fei angeweza kupiga mashuti, lakini kuyaona kwake aliamua kugeuka na kuseti nyuma, kitu ambacho si kawaida yake.
Yale ambayo tumezoea kuyaona akiyafanya.
Unagundua mchezaji confidence yake.